Code_Zinafunguka.
Kama kawaida jamani, kipindi chetu Fungua Kodi kimewadia tena muda kama huu na wasaa kama huu, na ndugu yenu hapa Nayungi, jina lenye furaha, lenye amani, lenye upendo na zuri sana ambalo nalipenda sana. Mimi cha kwanza leo nitasema asante Mungu kwa kuwa nimewajia tena katika kipindi hiki, kwa kuwa Mungu anapendezwa na shukrani, kwa sababu ukisema asante, yeye ndio furaha yake, sio manunguniko. Mimi napenda sana niwakaribishe katika kipindi hiki ambacho Fungua Kodi. Leo niwaambie kitu kimoja kikubwa na kizuri. Tunafungua kodi zile tatu, tunaita UTATU MTAKATIFU. UTATU MTAKATIFU. Kwetu sisi tunasema MUNGU BABA, MUNGU MWANA, MUNGU ROHO MTAKATIFU, ambaye tunasema nafsi tatu tendaji. Kweli tunaziita nafsi tatu tendaji katika ukweli wenyewe kabisa, lakini bado hatujajua nafsi hizi tatu zinafanyeje na zikoje katika Mungu mwenyewe halisia. Labda nikuambie, cha kwanza kilichotufanya sisi tuwepo, wazo lake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu wazo lake ndio mbegu ambaye ametupandia sisi. Sisi wote ni mbegu yake. Kwa hiyo ukiwa na wazo lako binafsi ndio mbegu yako. Chochote utakachokifanya kwa wazo lako, basi hiyo ni mbegu yako. Kwamba Mungu mwenyewe yupo katika wazo lake yeye mwenyewe. Sisi tupo katika wazo la Mungu mwenyewe, kwamba wazo lake yeye ndio alisema tumfanye mtu kwa mfano wa sura yetu, kwamba wazo lake yeye ndio lililotuumba sisi. Kwa sasa wazo peke yake liliweza? Hapana. Akaanza kuunda. Alipounda lile wazo akalidhihirisha, ndiyo tukatokea sisi. Kwa hiyo siku zote unapotamka MUNGU BABA, MUNGU MWANA, MUNGU ROHO MTAKATIFU, hizi ni nguvu tatu za uumbaji wa Mungu mwenyewe ambazo hata sisi tunaziita Mungu, lakini jina lenye halisi la aliyeumba mbingu na dunia halijulikani, ila tunaita hizi nguvu tatu uumbaji za Mungu mwenyewe, kwamba MUNGU BABA, MUNGU MWANA, MUNGU ROHO MTAKATIFU. Ina maana sisi tuna, kwa kodi ambayo inafunguka hapo, kuna nguvu wezeshi, nguvu undaji na nguvu dhihirishi. Tunasema nguvu tatu za uumbaji wa Mungu ambazo sisi ndizo tunaziita Mungu, ni nguvu tendaji ambazo kila mtu Mungu amempa, zipo ndani yake, kwamba cha kwanza wazo, cha pili kuunda, cha tatu kudhihirisha. Kwa mfano, mwenye wazo na hiki kitabu, yeye aliyekitengeneza hiki kitabu cha Biblia, wazo lake lilimtuma atengeneze hiki kitabu, kisha akakusanya baadhi ya maneno ya watu, akayajumulisha humu, na kisha akatudhihirishia sisi. Sisi mpaka leo tunaamini kwamba hii ni Biblia, kwamba wazo ambalo alilitengeneza huyo mtu, kwa sababu alitumia nguvu ya Mungu mwenyewe katika uumbaji wake. Tukisemea hata hili daftari pia ni wazo, mtu aliwaza namna ya kutengeneza hili daftari, na siku zote ukilitazama lazima atajiona yeye, kwa sababu Mungu mwenyewe kwetu sisi anajiona yeye mwenyewe. Yeye ndiyo anajiona kwetu sisi, hayupo mtu mwingine ambaye anamuona zaidi ya yeye mwenyewe anajiona kwetu sisi. Kwa hiyo kitu chochote ambacho mtu utakitengeneza lazima utumie nguvu tatu. Kwa hiyo niwaambieni wapendwa wangu wa kipindi cha Kodi Zimefunguka kwamba siri kubwa iliyokuwa katika UTATU MTAKATIFU ni nguvu tatu tendaji ambazo za Mungu mwenyewe, kwamba nguvu wezeshi, nguvu undaji na nguvu dhihirishi. Maana yake kwamba kwa mfano sisi wa Afrika au wa Tanzania tukatumia hizi nguvu tatu katika maisha yetu, ina maana tutaweza kufanya vitu vikubwa kama wanavyofanya wenzetu. Lakini nguvu hizi kubwa zimefichwa umu, zimezungumziwa katika kodi kwamba tunaziita Mungu, lakini hatujui ni nini.
Nguvu hizi tatu. Ndio maana wanasema katika Mungu mmoja kuna nafsi tatu. Katika Mungu mmoja kuna nafsi tatu. Ndio maana alisema tumfanye mtu kwa mfano wa sura yetu. Aliunganisha hizi nguvu tatu, ndio sisi tukatokea. Sisi tukatokea. Nikuambie, Mungu anampenda mtu anayejipenda.
Code_Zinafunguka.
Anayejipenda kama mwenyewe Mwenyezi Mungu jinsi anavyojipenda katika maisha. Kwa hiyo katika kanuni yoyote ya kitu chochote ambacho nakitengeneza, lazima utumie kanuni tatu ya uumbaji wa Mungu ambayo alituumbia sisi, ambayo kila mtu amemwekea ndani yake. Kila mtu anaweza kufungua cha kwake. Kwa hiyo kwa misingi hii, mimi naamini leo hii somo hili litawafundisha wengi, na wengi sasa wataanza kuwa na wazo, sio mawazo. Wataanza kuwa na wazo, sio mawazo. Manake wazo linaunda. Wazo, ukiwa na wazo baadaye unaweza kuunda. Ukishaunda utadhihirisha kwa watu ulichokuwa nacho ndani yako, kwa kuwa Mungu ametuwekea vyote ndani yetu, kwamba tuna uwezo wa kufanya chochote ndani yetu, kwamba nguvu yake yeye iko ndani yetu. Kwa hiyo ukosefu wa sisi kufundishwa ukweli ndio unaotufanya mpaka leo hii tukashindwa kugundua hata uwezo wa kutengeneza nyembe. Inawezekana tukashindwa kugundua kwamba hata nguvu ya kutengeneza nyembe ikatoka sehemu nyingine, kwa sababu tunatumia vitu ambavyo havipo katika ulimwengu. Labda niwape siri moja. China ni watu fulani ambao baadhi yao wanaabudu kichwa cha ng'ombe, lakini wana mafanikio makubwa sana, kwa sababu kuabudu kichwa cha ng'ombe sio tija, ila tija kutumia nguvu kuu ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo zile nguvu tatu za Mungu mwenyewe, kwamba nguvu wazo, nguvu wezeshi, nguvu undaji na nguvu dhihirishi, ndio UTATU MTAKATIFU wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunakosa kuzitumia hizi nguvu, ndio maana tunakuwa hatuna ubunifu wowote, kwa sababu sisi tumekosa wazo la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo katika maisha halisia, ina maana sisi tunazidi kumkimbia Mungu kwa asilimia kubwa zaidi. Hatuna wazo, tunakosa uwezo aliyotupa Mungu ndani yetu, tunakosa uundaji aliyotupa Mungu ndani yetu. Lakini mimi nakumbuka wazee wetu walikuwa na nguvu hiyo, kwa sababu mwanzo kwa wazee wetu waliweza kutengeneza chuma. Mzungu amefika kujua kwetu kwa sababu walikuwa na wazo la Mungu mwenyewe. Moto wameunda wazee wetu sisi mwanzoni kabisa. Mzungu akugundua moto, anafika kwetu anakuta sisi tunawasha moto kwa kupekecha. Yeye amechukua ameenda kutengeneza viberiti na nini, ametuletea sisi. Kwa hiyo wazee wetu wa zamani walikuwa wanaishi katika uhalisia wa Mungu mwenyewe, kwa sababu walikuwa wana uwezo wa kutengeneza wazo kisha kuliunda na kisha kudhihirisha. Ndio maana ukiangalia kwa mfano unasemea kwanja lile fyekeo lile, ukilichukua lile walioliunda mababu zetu na ukichukua la saizi, vitu viwili tofauti, kwa sababu walikuwa na uwezo mkubwa wa wazo la Mungu, kwamba walichokuwa wanakitengeneza walikuwa wanahusika katika uhalisia wa Mungu mwenyewe. Sisi tumekosa uhalisia wa Mungu mwenyewe. Sasa hivi kila kitu tunatengenezewa, mpaka mbegu ya muhindi tunatengenezewa. Nadhani mbegu ya muhindi sasa hivi tunatengenezewa kwa sababu hatuna uwezo. Mbegu ya kuku tumetengenezewa, mbegu ya ng'ombe tumetengenezewa. Kwa hiyo sisi uhalisia wa Mungu mwenyewe sisi hatuna. Wenye uwezo, wenye wazo la Mungu mwenyewe wanazidi kututengenezea sisi mpaka vitu vya kipuuzi ambavyo vinaweza kutuangusha wakati wowote, kutudhoofisha wakati wowote na kutuletea sisi tukavitumia, kwa sababu wanajua kwamba siri walioificha katika vitabu hivi wametuficha siri kubwa. Kwa hiyo tunabakia sisi tunapigana na miili yetu, tunagombana na miili yetu kwa sababu tumekosa uhalisia wa Mungu mwenyewe. Na pia wengi tunaukataa mwili wetu kwamba hatutaki kuutumia huu mwili aliyotupa Mungu katika utendaji wa nguvu zile tatu ambazo Mungu alitupa kwa furaha yake, kwa amani yake, kwa upendo wake. Maanake hizi nguvu alivyokuwa na wazo lake la kutuumba sisi, basi akatufanya tuwe kwa mfano wake. Kwa hiyo akatuwekea zile nguvu tatu alizofanya yeye za uumbaji pale. Nataka nikutolee mfano wa halisia kwa Kwa mfano sasa hivi mwanamke ana uumbaji ndani ya tumbo lake kwa sababu Mungu alishampa.
Code_Zinafunguka.
Sisi tunatokea kwenye uzao wa mwanamke. Sisi tunakuzwa katika tumbo la mwanamke miezi 9. Je, unawahi kujiuliza napumuaje? Naishije ndani ya tumbo? Nguvu gani inayofanya mimi niishi ndani ya tumbo? Nimefunikwa na kila kitu. Mbona nikizibwa tu hii pumzi na mkono nashindwa kuhema na naweza nikapoteza uhai? Kwa hiyo sisi hatujiulizi kwamba ile nguvu Mungu alishatupa, ila kukosa uelewa ndio tunazidi kupoteza uhalisia wa Mungu mwenyewe. Mimi nataka turudi katika uhalisia wa Mungu mwenyewe. Tuzitumie nguvu tatu tendaji za Mungu mwenyewe ambazo sisi tumekabidhiwa, tunaita Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sasa tuje katika uhalisia wa Mungu mwenyewe. Kuna nguvu wezeshi, nguvu undaji na nguvu dhihirishi ambazo sisi zitatufanya tuishi katika ukweli wa Mungu, kwa sababu tutakuwa na wazo halisia la Mungu mwenyewe. Tutaunda, tukishaunda tutadhihirisha, na sisi tutaanza kusema, oh, Tanzania kuna mtu ametokea ametengeneza kitu fulani ambacho kilikuwa ndani ya wazo lake, na ndio kanuni kubwa ya ulimwengu ambayo wenzetu wanaishi nayo. Wanaishi na kanuni ya Mungu mwenyewe, lakini kanuni ya Mungu inatukataa sisi. Maana nikuambie siri tena nyingine mojawapo, lakini hii leo nakudokezea tu kidogo. Kuna alama iko hivi, ni alama ya pembe tatu. Ukiitazama hii alama siku zote wanakuambia ni alama ya kishetani, lakini alama hii mimi niwajulishe wazi, hii ndio nguvu tatu ya uumbaji wa Mungu. Kuna nguvu wezeshi, nguvu undaji na nguvu dhihirishi ambazo watu wanazitumia, lakini sisi hatujui. Kwa hiyo wanatumia kanuni ya Mungu mwenyewe, sisi tunaambiwa kanuni ya ushetani. Kwa hiyo tuishi katika kanuni ya Mungu mwenyewe, tujitazame hapo na tuishi katika kanuni ya Mungu mwenyewe, ili ifikie siku tuzitumie nguvu tatu ambazo za Mungu mwenyewe ambazo yeye ametuletea sisi. Kwa hiyo katika wazo, mtu hawezi kulijua wazo lako hata siku moja, ila ukija kuunda ni siri yako pia, ila ukakidhihirisha kwa watu pia ndio kitu kikubwa. Kwa mfano, nitolee mfano hai zaidi. Kwa mfano, nachukua hii simu, hili wazo la mtu, wazo hili wazo lake hili, mpaka leo akijitazama anajiona yeye kama Mungu anavyotuona sisi. Kwetu sisi Mungu anajiona yeye, na huyu mwenye simu aliyetengeneza hii simu anajiona yeye kwamba alikuwa na wazo akaunda, kisha akatudhihirishia sisi, na sisi tunaitumia mpaka leo. Kwa hiyo hapa pana nguvu tatu za Mungu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Zipo hapa, UTATU MTAKATIFU. Kumbe katika kanuni ya viwanda vyote duniani vimekaa katika kanuni tatu za uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo kila kitu kimetengenezwa katika kanuni tatu za uumbaji wa Mungu. Ila sisi kujua sasa kanuni hizi tatu tunazifanyeje ndio shida yetu kubwa, kwamba nguvu wezeshi ni wazo. Je, nitafanya nini katika wazo langu? Ndio shida. Nitaundaje? Ndio shida. Na ndio maana mpaka leo tumekosa hata kuwa na viwanda. Kwa sababu gani? Tunafikiria kwamba je, yule aliyogundua kiwanda cha kuchakata pamba ilikuwaje huko Ulaya? Au aliyegundua kiwanda cha kutengenezea nguo ilikuwaje huko Ulaya? Aliyogundua hiki alifanyeje mpaka kugundua kwamba kiwanda ilikuwaje? Lakini siri kubwa imekaa katika nguvu hizi tatu ambazo siku yake nitakuja kuwaambia tena, mtapata raha na mtaona kwamba jamani, tukiishi katika Mungu wa kweli kuna raha. Mungu ni upendo. Mungu analeta raha, furaha, amani wakati wowote. Maanake nguvu hizi tatu ndizo zinazosababisha mimi leo hii kuongea maneno haya. Maanake pasipo nguvu hizo tatu sitofanya chochote, kwa sababu nafuata kanuni ya Mungu mwenyewe, sio natoka nje ya kanuni ya Mungu mwenyewe. Ndio maana sitaki kuwaangusha. Natamani muendelee kunisikiliza siku zote, na nitatamani kuzungumza ukweli siku zote mpaka ifikie siku muipende Mumpende Mungu mwenyewe na nyinyi wenyewe mjipende zaidi, kwa sababu Mungu ana kanuni tatu ambazo kila mtu inatakiwa awe nazo: kujipenda, kujifanyia na kujiona. Hizi kanuni tatu pia Mungu anazipenda, na Mungu mwenyewe ndiye yuko hivyo kiuasilia. Cha kwanza alijipenda yeye, ndio maana alituumba kwa mfano wake. Cha pili alijifanyia yeye kwa furaha yake kutuonyesha sisi jinsi tulivyo. Na cha tatu anajiona yeye kwetu sisi. Kwa hiyo hizi kanuni tatu ukiwa nazo utaishi kwa raha na amani na upendo kabisa. Mimi nikwambie, Kodi Zinafunguka na watu mtaipenda. Na karibu sana katika kipindi cha Kodi Zinafunguka. Naomba leo tuishie hapa, tutaendelea wiki ijayo. Karibuni sana, asanteni.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.